Kwa kuwa maji umeshayavulia nguo, hamna budi uyaoge. Ninachotaka kuona ni yule binti ameingia hapa ndani. Basi.
Hiyo ndiyo kiu yangu kubwa.
Yaani jana ungetokea ungekamatwa, maana waliweka mitego kila kona.
Yaani sielewi kwa nini mahusiano yetu yamekuwa na misukosuko hivi. Kwa nini wanashindwa kutupa uhuru tukaenjoy penzi letu?
Dide, ukitaka penzi letu liwe na uhuru, uje nyumbani na sio kuja bure tu, uje na barua, uje ujitambulishe ili penzi letu liwe na uhuru.
Salma, hicho kitu mimi nakipambania sana, ila wewe mwenyewe unajua hali yangu ilivyo kwa sasa. Niko katika hatua ya kujitafuta. Nitachokipata kidogo nitakuja kutoa mahari.
Hivi mpenzi, unadhani mzazi gani atakayekubali kuona mwanawe anachezewa?
Sawa mpenzi wangu Salma, mimi nitajitahidi, nitaleta mahari ili tuwe uhuru kabisa. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Nimechelewa kazini.
Baby, baby, mbona muda bado?
Baby, nimechelewa kazini sasa. Ndio maana nikakwambia nitolee barua ili muda wote tuwe wote. Naomba niwahi kazini.
Sawa baby,
I love you.
nakupenda sana.
Bye.
We Salma, yaani muda huu ndio unafika hapa kazini kweli? Mbona umechelewa kufika? Mimi natoka saa 8 za usiku, wewe nimekwambia ufike kazini saa 11. Yaani ndio unafika sasa hivi? Eh?
Samahani bosi, mamangu ni mgonjwa. Kwa nilikuwa nimwandae ili niwahi kazini.
Wewe ni muongo. Yaani wewe muongo kabisa Salma, unanidanganya. Ulikuwa kuna mambo yako unafanya, sio kweli. Wewe saa 11 unashindwa kuchelewa, unachelewa, unachelewa, unafika sasa hivi saa 12 kweli? Unafanya kazi saa ngapi? Iive nyama, iive utumbo. Saa ngapi?
Nielewe basi bosi.
Nitakuelewaje?
Dide, Dide, vipi? Shida nini? Mbona kama umenuna hauko sawa? Eh? Umenuna, tatizo nini? Basi ngoja kwanza. Mbona kama Salma nimemsikia hapa asubuhi? Amelala hapa jana?
Hapana, hajalala hapa.
Shida nini sasa?
Niache kwanza niende kibaruani, nikirudi nitakusimulia.
Haya, Mungu akutangulie ndugu yangu.
Na nyimbo yako bwana.
Na nyimbo yako au vipi? Niambie mwanangu, nyimbo yako boma yako ndio.
Sasa mbona umeniacha mapema?
Do.
Ungenipa muda wenda ningebadilika. Ni moyo wangu unachoma.
Do.
Ahadi zako nikikumbuka, si ndio wewe ulisema.
Kumbe mwanangu unajua wa mchumba ule mwanangu.
Wa madam wa beti.
Odo.
Ngoja
Odo, subiri kwanza. Subiri kwanza nikuelekeze odo wangu.
Mama basi.
Tulia basi kisumsumeno na mbona kuona mapepe umemwona haya.
Mbona wote kichwa wangu.
Tulia kwanza odo tukuelekeze mazingira.
Odo simama basi. Vipi hapo madam?
Mambo mshikaji wetu. Wa mtoto mzuri huyo. Madam nione simu yako. Kisha washaua tutupige hata picha moja na tuione bwana.
Chukue namba ya iPhone 13.
Amiliki macho matatu mtoto.
Ah, kabisa.
Oi, vipi hapa?
Baridi, baridi faza vipi?
Kumbe faza.
Faza bwana naye faza. Vipi faza?
Inakuwaje? Mbona mnamsumbua?
Hamna faza. Kwenye harakati tu za utafutaji tulikuwa tunaongea na mama mtu kidogo, tunajua. Ila wewe mwenyewe tunaona.
Najua mchongo wa kumpa mpai tu mdogo wetu faza, lakini hamna bwana, mazingira yote yanaendelea bwana faza.
Msimsumbue huyu mama yenu mdogo.
Hii
Mama yetu mdogo.
Tangu lini faza?
Toka mama Cobra huyu.
Wa manake unampinga faza.
Nendeni pale mkaendelee na harakati zenu.
Mimi simpingi, dondoke mwanangu, ndo kashaamua maana kila kidege
Tuondoke tutaua. Baridi.
Mimi nimekwambia usijali, nishakwambia usipite hizi njia mbaya.
jote.
Watakuiba mpaka mtu wangu atamuiba wewe. Sasa tunaona haya mazingira, eh? Haya mazingira yote bana washauza. Eh? Ah, tuondoke zetu.
Ustazi, basi ndio hivyo kama nilivyokuambia. Ishu hapa ni huyu kijana upeleke hiyo barua yake ya posta ili apate kumuoa yule binti.
Sawa, mi niseme tu nimelipokea na nimelipokea vizuri sana. Na kitu kingine ningependa nikupe tu hongera kwa maamuzi ambayo umeyafanya, na huo ndo wanaume rijali. Mwanaume yoyote ambaye ana akili timamu, anakula na shiba, lazima swala kama hilo alifikirie na alitilie manani. Lakini kabla tujaenda mbele, nilikuwa nataka nijue vitu vichache kutoka kwako. Vipi bwana Dide, umejiandaa kikamilifu kweli kweli? Maana yake sio leo tunapeleka barua alafu nakuja kukaa miezi 6, 7 au mwaka mpaka kufikia maamuzi ya kuoa. Unaelewa? Kwa sababu nakwambia hivi kwa maana unaweza ukapeleka barua hii leo, na kama kweli watu wako faster, basi majibu yakatoka leo leo ama kesho, sio? Umenielewa? Alafu unakuwa kama ulikuwa unajaribu jaribu, yani kuja nipeleke tu barua alafu tuone itakuwaje. Vitu kama hivyo sio vizuri. Sasa sijui umejipanga kweli au la.
Kuhusu kujipanga tu ustazi, mimi nimejipanga kiasi chake. Yaani kuhusu kujipanga hilo lisikupe shida. Kikubwa kwamba peleka hiyo barua, kama majibu yatakuja vizuri jinsi ambavyo sisi tunahitaji, mapema tu mimi natiki.
Basi ni jambo zuri sana, mi nimependa sana, nimependa sana. Sasa hapo cha kukusihi tena dada, hili jambo sasa inabidi ukae vizuri na Mwenyezi Mungu, ongee naye vizuri sana ili aweze kuongeza baraka zake hapo, kwa sababu unajua unaweza ukapanga mipango yako kama hii, alafu akaingilia ibilisi ama kidudu mtu chochote kikaja kuvuruga. Sawa. Na swala la ibada, dada, nimeona ndugu yangu kidogo siku hizi kwenye ibada amekuwa anapiga piga chenga. Sasa sio jambo zuri, na sijui ni nini kimekukuta, kwa sababu mwanzo kuwa hivyo huko nyuma.
Ni kweli mimi mwenyewe namwambia ibada ni kitu muhimu, mdogo wangu. Umri wako bado mdogo, unatakiwa ufanye ibada, umuombe Mungu wako Basi atakusimamia kila jambo lako la heri litaenda kwa heri inshallah.
Mimi niseme tu ustazi, tumuombe Mungu alete wepesi, nitaanza kuhudhuria tena msikitini kama zamani.
Fanya ibada. Wewe bado umri mdogo, fanya ibada mdogo wangu.
Haswa. Hilo ndio jambo la msingi.
Wewe Salma, vipi? Mbona umekaa na mawazo na matatizo gani? Ha? Mimi vyombo navihitaji kule. Mpaka sasa hivi bado unaosha.
Wewe sister unaonaje? Hii haki kweli?
Hebu kaa kwanza, kaa kwanza.
Hii sio haki bwana, haiwezekani mimi ananifanyia vile.
Hebu punguza jazba, kuwa mpole basi.
Mimi haiwezekani kabisa mimi ananifanyia vile. Kwa sababu gani? Mimi yule ni mchumba wangu, mimi na haki naye.
Ndio sio sawa, lakini unamjua vizuri baba mkwe wako. Unamjua. Eh?
Sawa. Ila mimi yule bado ni mchumba wangu, nina haki naye. Haiwezekani eti nataka nimtumie hela mpenzi wangu, ipitie kwa babangu hela ampe. Nikipiga simu aipitie kwa babangu ampe niongee naye, na hataki nikutane naye. Kwa nini?
Yule mzee chafua mtaa kweli. Yaani ni ana matatizo. Yaani mpaka imekuwa too much sasa.
Sasa mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi yule mwanamke namchukua naenda naye mbali, afu tu abaki na hiyo mahali.
Wewe Dide, umechanganyikiwa? Wewe
Ndio hivyo, ndio hivyo.
usimtakie matatizo mimi na yule mzee. Hivi mzee ana matatizo gani? Eh?
Mume wangu, sasa ndo mambo gani unafanya kwenye kikao pale? Mkaka watu kajitahidi, kapambana mpaka kaipata japo kidogo kaleta, lakini wewe kwako bado unampa masharti kibao. Hebu muda mwingine uwe basi na utu hata kidogo, mwanaume, hata aibu uoni?
Nisikilize, hawa vijana wewe wajui. Tusipoweka misimamo tu, tukiacha hivi tu, atakuwa anakuja kila siku anataka kula hapa hapa, alale hapa hapa. Sasa lazima niweke hao masharti. Nisipomkazia kumaliza mahari, mtoto hataolewa. Lazima alete mahari taslim ndo nimuoze binti yako. Upo?
Kweli nyani haoni kundule. Wewe ulimaliza mahari kwangu? Mpaka leo nakudai mahari yangu, ulimaliza?
Mimi ndo kidume wa hii nyumba. Sitaki kelele, amri moja.
Dide. Dide. Dide mdogo wangu. Dide. Yaani unawaza sana. Mpaka imekuwa too much sasa.
Dada, hivi unadhani 300,000 nitaipata wapi kwa sasa? Najitahidi, nafanya kazi kwa bidii nipate hiyo 300,000, lakini bado inashindikana. Nishajaribu kuwakopa hata rafiki zangu na wao pia hawana.
Yaani mpaka imekuwa too much ndugu wangu. Unajua unavyokosa raha na mimi pia nakosa raha. Yaani nakuwa sina amani kwa sababu yako. Yaani nakuona kabisa umepoteza nuru mdogo wangu, huna amani. Eh? Wewe subiri, mimi kuna jambo nitalifanya. Ngoja niongee na shemeji yako kama ana hiyo hela akopeshe.
Ili tukamalize huko afu tujue inakuwaje.
Yaani hapo utakuwa umefanya kitu cha maana sana. Na hata kama atanikopesha niko tayari kulipa hata kwa riba.
Itabidi iwe hivyo, maana sasa nakuona mdogo wangu yani hauna nuru kabisa kwa sababu ya hilo swala. Na baba mkwako ana tamaa kweli kweli. Ila usijali. Kila kitu kitakuwa sawa. Sawa?
Basi nakuomba fanya ima uongee na shemeji haraka sana.
Haya, usipunguze ya mawazo. Mimi sitaki kuona hivyo bwana.
Kama ilivyokuwa ada mimi kufika hapa, unajua nilichokifuata. Lakini nimefika, nimekuona huna furaha, huna amani. Shida ni nini mwanangu?
Mimi niko sawa tu baba.
Sio kweli, lakini hivyo ninavyokuona umekuwa dhofu hali. Shida ni nini?
Hakuna tatizo baba.
Mfiche maradhi, kifo umuumbua. Mimi ndo babako, kama hutanieleza mimi, sidhani kama kuna baba mwingine utamweleza. Hebu nieleze kuna nini?
Kweli baba, kwenye ndoa yangu mimi kuna changamoto. Nilificha hili katika muda mrefu sana ili kuondoa aibu ya familia. Ndoa yangu haina amani baba. Naishi katika mateso. Nimekuwa kupigwa mimi kila siku. Mume wangu amekuwa akiniingizia wanawake kila siku humu ndani. Nakosa amani baba katika ndoa yangu.
Siwezi kabisa kukubali ujinga huu. Yaani anakuletea wanawake ndani.
Baba uje basi ndani tuongee.
Mimi siwezi, mimi nipo hapa namsubiri. Siwezi kuondoka hapa.
Tukaongee ndani baba, unafadhali watu.
Hakuna. Yaani anakuletea wanawake ndani. Mimi nilijua mwanangu unapata amani, kumbe unapata karaha kama hivi. Mimi nipo hapa na atakoma hapa atakapokuja. Siondoki hapa. Hapa siondoki.
Hapa baba kwa watu, sio kama kule kwetu baba, tu tukaongee ndani.
Yeye anakuja, namuona ni mtu wa maana, analeta vizawadi, sijui analeta nini. Alikuja mikono nyuma, kumbe ni mshenzi kiasi hichi. Sasa mimi nimepigana vita vingi ajui. Leo atakoma hapa. Na mimi niko hapa namsubiri. Wewe ingia ndani. Ingia ndani. Saa wote nitauchafua huu. Mimi ndo mzee chafua mtaa. Simuogopi mtu wa jirani.